Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Siku ya Alhamisi tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 11 hadi ya 15. Yesu anawaambia makutano, anawaambia kwamba hajatokea mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Na anaongeza anasema, aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Kwa nini anamzungumzia Yohane Mbatizaji? Yohane Mbatizaji katika swala zima la maandiko matakatifu alikuwa ni nabii ambaye tokea kipindi cha nabii Eliya ambaye alichukuliwa na upepo wa farasi wa moto kwenda mbinguni ambaye hakufa. Walizungumza na walitabiri kwamba nabii Eliya atakuja, na ndivyo ikaja ikatimia kwamba akaja kupitia nafsi ya huyu Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alikuwa ni mtoto wa kuhani, kuhani ambaye alikuwa akitolea sadaka hekaluni. Alitoka katika swala zima la familia bora. Yohane Mbatizaji akiwa tumboni mwa mama yake Yesu, Bikira Maria na mama yake huyu Yohane Mbatizaji ambaye ni Elizabeth walikutana, na baadaye pia akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alikutana na Yesu akiwa tumboni mwa mama yake, mama yake akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu na mpaka akaanza kuweza kumtukuza Bwana. Katika safari yake ya maisha aliyokuwa nayo Yohana Mbatizaji hakutembea katika swala zima la kuweza kujitangazia sifa mbele za watu, akiwa anahubiri neno la Mwenyezi Mungu kwamba msinione mimi hapa, mimi ni mtoto wa kuhani, nilikutana na Yesu nikiwa tumboni mwa mama yangu, nina upako, nina uwezo mkubwa zaidi. Hakuwa na maisha kama hayo, bali vyeo vya familia yake bora, uwezo wa kimungu aliokuwa nao, vile vile pia kwa sababu alikuwa ameshatabiriwa kwamba atakuwa na roho ya nabii Eliya, vilimfanya aweze kushuka sana, aweze kuwa mnyenyekevu. Hakutaka kuweza kujulikana kupitia swala zima la maisha haya ya kidunia na sifa za kidunia. Fundisho: nyakati za maisha unazofanikiwa za hapa duniani, usipende sana kutembea na historia yako ukaanza kueleza watu, mimi nimetoka katika familia hii, mimi nimetoka katika ukoo huu, mimi nina upako huu wa ajabu, katika swala zima la vyombo vya habari na maeneo mengine. Yesu analikemea hilo, anasema kwamba yule ambaye yeye ni mkuu katika swala zima la mambo ya kidunia ni hapa, akaamua kuwa mnyenyekevu, amesema ufalme wa mbinguni ni wa kwake. Aliye mdogo katika swala zima la ufalme wa mbinguni, huyo ni mkuu kuliko yeye. Habari za ufalme wa mbinguni zinahitaji kuweza kuwa mdogo, zinahitaji unyenyekevu, hazihitaji majigambo, hazihitaji matangazo ya upako, hazihitaji mambo mengine. Ogopa sana watu wanaokuja wakiwa na habari za unabii, wakitangaza uweza wao katika swala zima la kutenda miujiza. Mungu hayupo pamoja na hawa, na Yesu analikemea hili. Anazungumza Yesu kwamba tokea nyakati za Yohane Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Ni sentensi ngumu sana hii kwa Yesu. Ni nguvu gani ambayo inayozungumza kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu? Ya kwanza, katika swala zima la Biblia takatifu na mambo ya kiroho, kuna vitu vitatu ambavyo vina nguvu. Ya kwanza, Roho Mtakatifu ni nguvu. Ya pili, damu ni nguvu. Ya tatu, jina ni nguvu. Kwa kutumia jina la Yesu watu hupona. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kanisa linatembea, kanisa linafanya kazi, tunahubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nguvu ya damu ya Yesu utakaso unatokea na maisha ya watu yanafanikiwa. Ukianzia katika swala zima la maisha ya Yohana Mbatizaji, alimwaga damu yake katika swala zima la kuhakikisha kwamba neno la Mungu linasonga mbele, alipozungumza ukweli. Nabii Eliya alikuwa tayari kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, alishusha moto ukateketeza sadaka zote ambazo yule Yezebeli na wale mabahali walikuwa wanazitumia, zikateketezwa zote. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Nabii Eliya alifunga anga likashindwa kuweza kuleta mvua kwa muda wa miaka 3.
Na vile pia hata huyu Yezebeli alipotaka kumuua huyu nabii Eliya, alichukuliwa akaenda mbinguni kwa upepo, kwa farasi wale wa moto. Hivyo basi, ili uweze kuteka ufalme mbinguni, uweze kuwa nao, uweze kufanikiwa, hakikisha kabisa kwamba damu ya Yesu inakuwa katika safari ya maisha yako. Utafanikiwa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Utafanikiwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa nao huyu Yohane Mbatizaji, na utafanikiwa pia kwa kutumia jina la Yesu ambayo vina nguvu. Amesema kwamba ukiunganisha haya mambo matatu, amesema ufalme wa mbinguni utaupata na utakuwa uko salama. Anasema wale wenye nguvu ndio wanaoteka. Wale wanaotumia Roho Mtakatifu, wanaotumia damu ya Yesu, wanaotumia jina la Yesu ndio wanaoteka na kufanya mambo mbalimbali katika swala zima la maisha hapa duniani. Na kusi zitumie nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo tuko nazo, ambazo zipo kutokea kipindi cha Yohana Mbatizaji hadi sasa, zikusaidia katika safari ya maisha yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.